Changamoto kubwa ya Wakristo au hata binadamu chini ya jua, kwa maana ya human race, sio pesa au sio zile changamoto tunazokutana nazo, lakini mzigo mkubwa na mlima mkubwa, nia ya mwanadamu au fikra zake za ndani, na ametumia neno la Kiingereza linaloitwa mindset, kwa sababu mfumo wa nia pekee usipobadilika katika maisha yetu, hakuna chochote kinachoweza kubadilika katika maisha yako. Ya ujinga. Nafikiri kwenye kitabu cha Daniel nilichokisoma mara ya kwanza, ambapo mfalme alipotafuta wale watu, kuna vitu alivitaka kwao. Alisema niletee hao waungwana, lakini pia wana elimu. Kama utasoma vizuri akina Daniel, kuna elimu alikuwa nazo, lakini aliwaambia katika maelekezo atakayowaambia wahakikishe pia anawafundisha elimu ya Wakaldayo, kwa sababu aliamini kwamba maarifa ndiyo nguzo au maarifa ndiyo msingi wa mtu yoyote anayetaka kubadilika. Na sehemu nyingine kwenye Biblia inasema kwamba kwa sababu mmekataa maarifa, na mimi nami nimewakataa ninyi. Leo tuna kizazi ambacho hakitaki maarifa, ila kina uwezo wa kufanya mambo yake wao wenyewe kama wanavyoona. Na tuna vijana wengi au tuna watu wengi ambao maisha yao yanaongozwa kwa hisia zaidi, na kizazi ambacho kila mtu anataka kucomment. Yani commentation inakuwa ni kubwa sana. Yani tumezalisha watu ambao wanajua kuliko vile wanavyotakiwa kujua. Kuzaliwa kwako mahali fulani sio sababu ya kufia kwako. Na akazungumza akasema unaweza ukakosa kuzaliwa maskini. Umesema hivyo kwamba unaweza ukazaliwa makosa ni kuzaliwa maskini, lakini sio kufa maskini. Na wengine wamesema, nimesikia mtu mmoja anasema kwamba unapozaliwa unaweza ukafanana na sura ya baba yako na mama yako, lakini unapokufa unakufa kwa sura ya maamuzi yako. Maana siku watu watakapokuwa wanaaga mwili wako, hawaagi mwili wako kwa kufanana na baba yako na mama yako, lakini wanauaga mwili wako kwa maamuzi yako uliyoyahitimisha. Na mimi ni maombi yangu mchana wa leo au asubuhi ya leo kwamba kila mmoja mahali hapa, siku ya kuagwa kwako, maamuzi yako yaongee na historia yako iongee zaidi ya sura ya baba yako na ya mama yako. Jina la picha ya jeneza, kwa sababu picha ya jeneza ndio picha pekee ambayo kila mtu anapomaliza mwendo huingia kwenye lile dubwasha kwa ajili ya kusafirishwa. Na nilikuwa nataka at least niwatamanishe au niwaonyeshe kwamba safari ya kila mmoja huishia katika eneo hili kwa maana ya mwili, ingawaje kuna sehemu tunakwenda, lakini maamuzi yako, historia yako, sauti yako, wazo lako, fikra zako, huduma yako, siku zote huduma haiishi wakati wewe unaishi. Hakuna kitu kinaishi wakati wewe unaishi. Kuna kitu kinaishi wakati wewe umekufa. Na ndio maana kila mwanzo wa matokeo ya jambo la aina yote huwa kuna gharimu kufa kwanza. Kwa hiyo kizazi ambacho kitachukua maamuzi. Kwa nini? Kwa sababu mbele yako kuna hatima yako. Kwa hiyo ni kijana wa kiume huko mahali hapa, ujue ya kwamba maisha yako ni majukumu yako, maisha yako ni maamuzi yako, na maisha yako ni nguvu yako. Pasipo wewe mwenyewe kujibidisha katika jambo la aina yoyote, usitegemee matokeo ya aina yoyote yaliyochanya. Pepo pekee au jambo pekee ambalo limekuwa ni shida kwa vijana wengi ni ujinga. Na kimsingi yako mambo matatu ambayo shetani huyatumia sana kuoperate katika kizazi cha watu au katika kizazi cha kibinadamu hapa chini ya jua. Cha kwanza huwa ni dhambi, cha pili huwa ni maagano, na cha tatu huwa ni ujinga. Kwa hiyo ujinga pia huwa ni madhabahu. Yaani ujinga sio ujinga tu, no, ujinga pia huwa ni madhabahu. Nafikiri kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 4 Samuel, Biblia inasema kwamba shetani amewapofusha watu wa ulimwengu. Kuwapofusha manake ameweka ujinga ndani ya watu, na hakuna upako na hakuna mafuta na hakuna maarifa aina yoyote au hakuna njia yoyote ya kimadhabahu inayoweza kuondoa ujinga kwenye maisha yako, isipokuwa mmekaa chini, umejifunza, umeelewa na umechukua hatua. Gani naweza nikafanya ili niweze kufikia viwango vya hatima yangu? Namna gani au njia gani au mambo gani ya muhimu? At least nitamention mambo manne. Sikiliza, maisha yetu yanagharimu mambo mengi, yanagharimu vitu vingi ili kuleta matokeo. Na tunachohitaji kwenye maisha ya mwanadamu sio maneno, tunachohitaji ni matokeo. Watu wengi wanazungumza sana. Angalia watu wanaozungumza sana huwa hawanaga matokeo, lakini tazama wenye matokeo huwa hawazungumzi sana. Tunachokihitaji kwenye maisha yako ni matokeo na sio maneno mengi. Sasa mambo manne ya haraka sana ambayo yatatusaidia kama kijana, mambo manne ya haraka sana yatakayotusaidia kama kijana ili uweze kufikia ndoto au uweze kufikia hatima yako. Cha kwanza, kila mmoja wetu lazima awe na maono.
Maono ni ndoto yako ya kesho. Jua ana maono. Ulipozaliwa au Mungu alipokuumba, kuna assignment, kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kuna vitu kama vitatu Mungu ameweka ndani yako ili kutimiza maono yako au ndoto yako. Kitu cha kwanza, Mungu ameweka ndani yako identity, ameweka utambulisho wa kiroho ndani ya maisha yako. Manake wewe ni spirit, wewe ni roho wa Mungu, unafanana na Mungu. Kwa hiyo kama ameweka identity ndani yako, kila mtu anayetembea na kitambulisho cha mtu, maana yake kuna kitu ambacho anataka kukitimiza kutoka kwa huyo mtu. Na sisi tumebeba identity ya Mungu, au tumebeba sura ya Mungu, tumebeba mfano wa Mungu. Kwa hiyo kuna mapenzi ya Mungu tunayotakiwa kuyatimiza. Kwenye mstari wa Warumi anasema tutakapogeuzwa ndipo tutakapojua kuyafanya na kuyatenda mapenzi ya Mungu. Hata kuyafanya mapenzi ya Mungu haiwi kawaida. Kwa hiyo ili uyafanye mapenzi ya Mungu lazima uwe na barabara inayokuongoza kuingia kwenye hatima yako. Na nina imani ya kwamba kizazi cha kuingia kwenye hatima kimewadia. Kuna jambo ambalo Mungu anataka wewe ulitimize kutokana na kile unachokifanya. Kuna watu wako mahali hapa kwenye nyanja za siasa, tumewakaribisha. Kwa nini? Kwa sababu hata kwenye siasa Mungu anataka kujitukuza. Kuna watu mko mahali hapa, mko kwenye industry ya muziki. Kwa nini? Kwa sababu hata kwenye muziki Mungu anataka kujitukuza. Kuna watu mko mahali hapa, mko kwenye industry ya academic na mataaluma na vitu mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu hata kwenye taaluma Mungu anataka kujidhihirisha. Hata kama ukiwa unafanya kazi ndani ya nyumba ya mtu, wewe ni housemaid, ni house girl, hata kwenye house girl Mungu anataka kujitambulisha kama house girl yule aliyekuwa kwa Naaman, yule bwana aliyekuwa na ukoma. Maana alikuwa ndani ya nyumba ya mtu anafanya kazi, lakini Mungu alikuwepo mle ndani. Wakati wa shida ulipotokea, yule binti akasimama kwa kumwakilisha Mungu, akasema, Bwana wangu angelijua ya kwamba kule kwetu yuko nabii. Wewe unaona kwamba ukoma wa Naaman uliponywa kwa sababu ya binti mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi, lakini ndani yake alikuwa anamwakilisha Mungu yako. Jambo la kwanza ni imani. Na hii imani naomba nitafsiri kwa haraka sana. Hii imani sio imani ambazo tumezoea kuhamasishana makanisani. Wako watu watakuja kuzungumza hapa baadaye. Sio imani ambazo tumezoea, kwa sababu somo la imani tunajifunza kila siku. Leo ni Jumapili, fungua kitabu Waebrania 11. Leo tunajifunza kuhusu imani. Imani tunajifunza, unatakiwa kumwamini Mungu, unatakiwa kumpenda Mungu, sio unatakiwa kufanya na nini na vitu vya aina mbalimbali. Na masomo ya imani tumekuwa nayo and still bado hatuna matokeo ya ile imani ambayo tunaamini. Imani ipo lakini matokeo ya imani hayapo. Lazima tuangalie ni mahali gani ambapo tumekwama. Mbona tunasema tunayo imani na Biblia inasema yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Sasa mbona baba nimeamini lakini mbona sijaona matokeo? Nyote mlioko mahali hapa mnaamini. Kuna vitu ambavyo mmeamini lakini mna miaka zaidi ya 10, miaka zaidi ya 11, miaka zaidi ya 20, kila unachokiamini bado hakijatokea. Na uwe na uhakika kama utaendelea kuamini kwa mtindo huo, kuna siku utakufa na kile ambacho umeamini bado hakijawahi kutokea. Nataka niseme juu ya mtu mmoja kwamba hautakufa mpaka ile ndoto yako imetimia kwa jina la Yesu Kristo. Nampenda mwalimu mmoja, nafikiri hata nikimtaja kwa jina hamtakazika sana, kwa sababu pia kuna watu tunapenda walimu fulani na wengine tunapenda walimu fulani. Lakini yuko mwalimu mmoja Tanzania ana sifa sana, anaitwa Mwakasege. Nampenda sana. Moja kati ya tafsiri yake ya imani anasema imani ni mpaka umefika mahali fulani unakuwa na mambo mawili, umebaki dilema, aidha nichague A au nichague B. Unapofika katika kitengo cha namna hiyo kwamba nifanye nini katika jambo hili, nichague hapa au nichague hapa, anasema kwa tafsiri yake yeye ndiyo imani. Mimi nataka niongeze kitu kwamba ukifika mahali fulani unatakiwa kuchagua A au kuchagua B. Kama hautajihatarisha maisha yako kuchagua, hauwezi kupita njia. Kwa sababu gani? Unaweza kupita kwenye lengo fulani ukajua hapa kuna A na hapa kuna B. Unajua, ukijiuliza maswali mengi na ukaweka vikao vingi, utakachoamua ni kuachia safari, au uende sehemu yote, unarudi kule ulikotoka. Mpaka imesogeza au mpaka imezaa chembe chembe za kuhatarisha kitu ndani yako. Kwa tafsiri nyingine, ili mtu awe na imani lazima ahatarishe maisha yake. Imani katika ulimwengu wa roho haitafsiriwi kama imani. Imani katika ulimwengu wa roho inatafsiriwa kama mtu aliyehatarisha maisha yake kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Na ndio maana Yesu akasema hivi, atakayeyataka maisha yake atayapoteza, lakini atakayeyapoteza maisha yake atafanya nini? Atayapata. Maana viwango vya kupata uzima, viwango vya kupata ndoto yako, viwango vya kupata maono yako vinategemea namna ambavyo utayahatarisha maisha yako ili uweze kuzaa yale mambo mengine ambayo yanakuja mbele yako. Vijana, mwalimu wa kwanza amepita vizuri. Kama Maisha yako, utalala na ndoto zako, utalala na maono yako, utalala na hatima yako, utalala na vipawa vyako. Vipawa viko ndani yenu, vipaji viko ndani yenu. Hakuna mji ambao naona una vipaji kama Kigoma. Kigoma kuna vipaji. Hao waimbaji wetu wako wengi sana Kigoma, wako wengi sana, na pamoja na huduma zingine zingine mbalimbali. Lakini msione kusema mtu anapenda, napenda Dar, napenda Arusha, napenda Mwanza. Uwe na uhakika kuna watu wamethubutu, kuna watu wamejaribu, ndio wameufanya ule mji kuonekana kama unavyoonekana. Kigoma kama tutapata watu ambao watasema tunajaribu, kama tutapata watu ambao tunasema tunathubutu, kama wale wenye ukoma wanne ambao walisema tukikaa hapa tutakufa na tukienda mjini tutakufa, lakini ni heri tufie mjini. Maanake nini? Ni heri ufie kwenye ndoto, ni heri ufie kwenye maono, ni heri ufie kwenye hatima yako kuliko kufia mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kuhatarisha maisha yako. Sasa kwa sababu ya muda hatuwezi kusoma kifungu kimoja baada ya kingine, lakini kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 16 Biblia inasema kwamba Yesu anawatuma wanafunzi wake, anasema ninawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Unapooa uwe na uhakika unatengeneza maadui katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa nyama, unatengeneza maadui kuliko hata kabla hujaoa. Unapopata kazi unatengeneza mazingira ya hatari zaidi kuliko hata ambavyo hujapata kazi. Wakati hauna kazi, kila mmoja alikuwa rafiki yako, lakini ulipopata kazi, baada ya wiki moja, baada ya mwezi mmoja, kila mmoja anaibuka na kuwa adui yako. Kwa hiyo kufanikiwa katika maisha ya mwanadamu sio kitu chepesi. Kufanikiwa ni hatari, na ndio maana hata pesa tunazihitaji, lakini ukipata pesa, the more you have money, the more you need security, spiritual, physical. Unahitaji neema ya Mungu kufunika zaidi kadri unavyoendelea. Ndio maana tumekuja kuwafundisha, na kuna wengine wamekata tamaa, hawataki tena maisha ya kufanikiwa kwa sababu wanaogopa challenge. Na katika kila njia ya kufanikiwa kuna challenge zake. Hakuna kufanikiwa, hakuna kusogea, hakuna kushinda kama hakuna changamoto ndani yake. Anasema ninawatuma kama kondoo katikati ya nini? Ya mbwa mwitu. Mimi wanasemaga mara nyingi hapa, ni kweli rafiki mzuri. Kuna Kiswahili kinachosema kwamba rafiki mzuri ni akufai sio wakati wa dhiki. Si unasemaga hivyo kwamba wakati wa shida ndio utamjua rafiki mzuri. Mimi nasema.